Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi tukiangazia katika masuala mazima ya kimichezo, huku tukigusia kuelekea dirisha dogo la usajili. Na ukisikia usajili kweli kweli, basi ndio huu usajili bomba kweli kweli ambao wananchi wanaenda kufanya kuelekea dirisha dogo la usajili, kuhakikisha wanaboresha kikosi chao, kuhakikisha wanatengeneza kikosi kinakuwa imara na kinakuwa tishio kweli kweli katika michezo au katika michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya ndani. Huu ndio usajili bora kabisa ambao wananchi wanaenda kukamilisha suni tu kabla ya dirisha dogo la usajili. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu zaidi juu ya usajili mpya ambao unaenda kufanyika katika kikosi cha wananchi na usajili ambao tayari ushakamilika katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, uweze kuwa kwanza kila tupandishapo video zetu. E bwana, wananchi Young Africans tayari wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji kutoka AC Maniema, kijana ambaye ana umri wa miaka 21 kama nilivyoripoti hapo awali, kama nilivyokuwa nikiripoti. Sasa ni kwamba usajili tayari ushakamilika na mambo huyo amesaini mkataba wa miaka 3. Xavi Onoya ambaye ni kiungo mkabaji ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema ya DRC ya Kongo. Huyu ni rafiki yake mkubwa na Maxi Mpia Nzengeli, na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba mwamba huyo ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa 2003 ambaye anakipigia katika kikosi cha AC Maniema, mwamba huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 3 ambapo atajiunga na wananchi mpaka mwaka 2027. Mwamba huyo ambaye ataenda kusaidizana na Dr. Khalid Aucho the Tank katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huu ndio usajili ambao wananchi walikuwa na uwinda kweli kweli, wananchi walikuwa na uvizia kweli kweli, lakini siku hadi siku walikuwa na uvizia usajili huu, lakini hatimaye mambo yamekamilika, hatimaye dili imekuwa done deal na mambo huyo muda wote kuanzia hivi sasa tutegemee utambulisho wake au tusubirie utambulisho wake katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huyu ndo ambaye alikuwa mchezaji bora katika michezo ya under 20 katika kikosi cha timu ya taifa ya DRC ya Congo kwenye michezo ya ndani, mwamba ambaye walikuwa wanamuinda kweli kweli, lakini mambo hayakwenda vizuri. Ila leo ni kwamba usajili tayari ushakamilika katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa taarifa nyingine zilizopo ni kwamba Young Africans bado hawapo nyuma kweli kweli kwa kuhakikisha wanawinda saini ya mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha MC Alger. Huyu sio mwingine ni Mohamed Zongada ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye ni raia wa Ivory Coast. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba Young Africans bado wapo kwenye mchakato mzito, bado wapo kwenye harakati nzito nzito, bado wapo kwenye mazungumzo mazito kwelikweli kuhakikisha wanapata saini ya mwamba huyu ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye anakipiga katika kikosi cha MC Alger, Mohamed Zonganda ambaye amecheza na kina Stephane Aziz Ki Yao Kouassi, lakini pia bila kusahau Pacome Zouzoua katika kikosi cha ASEC Mimosas, ambaye mwamba huyu ambaye alitokea katika kikosi cha ASEC Mimosas kwenye msimu 2024 25 ambapo alijiunga na MC Alger, na msimu 2023 24 alikuwa anakipiga katika kikosi cha Ivory Coast. Young Africans wanawinda saini yake kuhakikisha mwamba huyo anasaini katika viunga vya Jangwani, yani vya Twiga na Jangwani. Na nikwambie tu kwamba mazungumzo mpaka hivi sasa ni asilimia 60 kwa 40 mwamba huyo kutoka katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kiwango cha mwamba huyo ambaye pia huyu ni mchezaji tegemezi katika kikosi cha MC Alger, lakini mwamba huyo yupo tayari kujiunga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona muda wote kama mambo yatakwenda vizuri, basi usajili huo utawekwa wazi. Lakini moja ya usajili mwingine ni huu hapa wa mambo ambaye anakipiga katika kikosi cha Azam FC, Jibril Sillah ambaye ni raia wa Gambia ambaye ana umri wa miaka 26. Jibril Sillah ambaye amekuwa na performance kubwa kweli kweli tangu aje katika ligi kuu ya Tanzania, yani ligi kuu ya NBC Premier League, ameweza kuonesha kiwango kizuri, kiwango bora kweli kweli katika kikosi cha Azam FC. Huyu pia ndiye mwamba ambaye amekuwa mwiba mzito katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jibril Sillah ambaye mpaka hivi sasa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja katika kikosi, I mean mkataba wa Wa nusu msimu, I mean mkataba wa msimu mmoja katika kikosi cha Azam FC, na mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu huu, na mchezaji huyo yupo tayari kujiunga katika kikosi cha wananchi, ila Young Africans bado haijaonesha nia ya kumsajili mwamba huyo kutokana na mwamba huyo kutaka kuitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Engineer Hersi Said alisema kwamba kama mambo yatakwenda vizuri na bado wanaendelea kumwangalia kama kiwango chake kitaendelea kuwa vile vile, basi mwamba huyo wataweka wazi juu ya kujiunga katika kikosi cha wananchi Yanga Dar es Salaam Young Africans. Jibril ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca nchini Morocco anatajwa kujiunga katika kikosi cha wananchi mwishoni mwa msimu kama kiwango chake kitaendelea kuwa vile vile. Lakini moja ya usajili mwingine mkubwa sana ambao pengine wananchi Young Africans au mashabiki wa Young Africans wanatamani utokee au wanaosubiria kwa hamu kweli kweli ni usajili wa mwamba huyu hapa Zanzibar Finest, na huyu sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla, kijana ambaye ana umri wa miaka 26, kijana ambaye amekuwa na performance kubwa kweli kweli, kijana ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli, kijana ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana tangu ajiunge na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa 2017 na kutoka katika kikosi cha wananchi msimu wa 2022 23 na kujiunga katika kikosi cha Azam FC katika msimu wa 2023 24. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye anawindwa na vilabu mbalimbali hapa nchini ndani na nje ya Tanzania, Young Africans, Simba Sport Club, lakini pia Azam FC nao wanapambana kuhakikisha wanambakiza mwamba huyo, lakini Young Africans wenyewe wanasema kwamba licha ya Young Africans kuwa na asilimia kubwa ya kumnasa mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo ana nia pia ya kurejea katika mitaa ya Jangwani. Hivyo Young Africans ipo kwenye mkakati mzito kweli kweli kuhakikisha mwamba huyo wanamsajili au anarudi tena katika viunga vya Twiga na Jangwani. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye ndiye alikuwa top scorer katika kikosi cha Azam FC msimu wa 2023 24 akiwa amefanikiwa kupachika mabao 19 katika msimu katika NBC Premier League. Feisal ambaye anawindwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, lakini Young Africans ndiyo ambaye ina asilimia kubwa ya kumnasa mchezaji huyo licha ya Simba Sport Club kuweka kibunda kizito kizito kuhakikisha mambo huyo anatua katika viunga vya Msimbazi, lakini Young Africans ndiyo ina nafasi kubwa ya kunasa saini yake kutokana na sheria za kimikataba ambazo zipo kwenye kipengele cha mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.